Nami nichukue fursa hii kwanza kukupongeza kwa nafasi hiyo ya uteuzi uliopata, nikutakie mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yako, lakini nadhani unakwenda ukiwa umeshakuwa na picha nzuri ya nini kinahitajika kufanyika, na hususan kwa upande wetu sisi wa Zanzibar ni mambo haya mawili, utalii na uwekezaji, kwa sababu ndio vichocheo vya uchumi wa Zanzibar zaidi ni eneo la utalii.
Asante. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Ukiwa na wengine ambao watakuwa tayari kuja kufanya investment kwenye sekta zote, hususan utalii, lakini na sekta za huduma kama masuala ya fedha na mambo mengine kama hayo, tuko tayari kuwakaribisha.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi ombi langu kwenu ni kwamba kwa kadri itakavyowezekana muweze kutupatia hao wawekezaji, na sisi kwa upande wetu tutajitahidi kuondoa vile vikwazo ambavyo vinaonekana ndio vinavyofanya ushirikiano usiende vile unavyotakiwa.
Naam.
Na sasa hivi kwa kuwa tuna hii free continental trade area, nadhani nayo itakuwa ni moja katika maeneo ambayo tunaweza tukafanya, ukiacha investment, hata trade, kwa sababu bidhaa nyingi za West Africa zinanunuliwa nje ya West Africa kuja huku kwetu, wakati kungewezekana kukawa kuna route ya moja kwa moja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na sisi kama Tanzania nadhani biashara bado si kubwa kati yetu na West Africa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni moja katika maeneo ukiacha uwekezaji pia trade ni muhimu sasa hivi tukaishajiisha ili tuone tunaweza tukafanya biashara gani kati yetu. Kwa mfano bidhaa za bahari kwa hapa Zanzibar.
Ndio.
Masoko yetu makubwa yamekuwa ni Far East, lakini not much inayokwenda kwenye Afrika, zaidi ya labda tuna dagaa hapa ambao wanaenda Congo.
Wanaenda Kongo.
Sasa nadhani ni kuangalia tu uwezekano wa kufanya biashara zaidi na maeneo ya karibu yetu hapa. Kwa hiyo nikutakie kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru.
Asante sana, asante sana.
Nigeria ni nchi kubwa, ina uchumi mkubwa, na kama tulivyosema sasa hivi kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta ya mabenki. Kwa mfano kuna UBA, kuna GTB, kuna Access Bank, zote ziko kwenye soko letu. Sasa hii ni ishara kwamba ipo fursa wanaiona.
Ndio.
Ukiacha wakubwa Dangote, Sahara Energy wapo na wamewekeza. Kwa hiyo naamini kwamba tukaweka mazingira wezeshi ya kushughulikia maombi ya visa, pengine tutachochea zaidi kasi ya uwekezaji kutoka